Kazi iliyoko mbele yetu ni kubwa. Matarajio na matumaini ya Watanzania waliotuchagua na kutupa ridhaa ya kuwaongoza katika kipindi cha miaka ijayo ni makubwa mno.
Ni mwaka mmoja wa safari ndefu ya Rais John Pombe Magufuli katika kuleta mabadiliko kwa maisha ya Watanzania baada ya kutangazwa na kuapishwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mambo ni mengi, lakini kwa ajili hiyo vipaumbele vya serikali ninavyotarajia kuiunda vitakuwa ni kupunguza urasimu ili kuongeza kasi ya utekelezaji wa maamuzi na miradi ya serikali, kubana matumizi kwa kupunguza yale ambayo kutokana na hali yetu ya uchumi kwa sasa yanaweza kuepukika, na kurejesha nidhamu ya serikali na utumishi wa umma kwa kuongeza uwazi na uwajibikaji. Tutatekeleza vipaumbele hivyo kwa kufanya pamoja na mambo mengine: kupunguza ukubwa wa baraza la mawaziri, kuongeza usimamizi katika ukusanyaji wa mapato ya kodi na maduhuli ya serikali kwa kuziba mianya ya ukwepaji kodi, na tutahakikisha kwamba wale wote wanaotakiwa kulipa kodi wanalipa ipasavyo. Tutaongeza nidhamu ya matumizi ya serikalini ili kuhakikisha fedha zinazookolewa zinakwenda kwenye miradi ya maendeleo na kusimamia sheria, kanuni na taratibu za uwajibikaji kwa viongozi na watumishi wa umma ili wawajibike kwa wananchi ambao ndio wateja na waajiri wao wakuu wa utumishi na umma.
Ni mwaka uliosheheni ari ya mabadiliko kutoka utendaji wa kimazoea kwenda utendaji usio wa kimazoea. Ni mwaka unaoakisi safari ya mageuzi katika maisha ya Watanzania kwa kukuza kila sekta ya kijamii na kiuchumi kwa faida ya wananchi.
If you want to get wealth without working for it at all, join African politics. That is the truth everywhere in Africa except for very few places. The only place that stands out now in that regard is Tanzania with President John Pombe Magufuli.
Ukuaji wa uchumi katika kipindi cha robo ya pili ya mwaka 2016, pato la taifa linakadiriwa kuongezeka kwa asilimia 7.9 ikilinganishwa na ongezeko la asilimia 5.8 kwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2015. Uzalishaji umeme katika robo ya pili ya mwaka 2016 umeongezeka kwa asilimia 7.1. Mpaka kufikia mwezi Juni mwaka 2016, Idadi ya watalii wa kimataifa walioingia nchini ilikuwa ni 519,582 ikilinganishwa na watalii 540,711 kwa mwezi Juni mwaka 2015, ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 2.68. Na kwa kipindi cha mwezi Julai hadi Agosti mwaka 2016 inaonyesha idadi ya watalii walioingia kwenye hifadhi ya taifa imeongezeka kwa wastani wa asilimia 11.16. Sekta ya elimu katika robo ya pili ya mwaka 2016 imekuwa kwa asilimia 8.0 ikilinganishwa na asilimia 7.4 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2015. Ongezeko katika sekta hii imechangiwa kwa kiasi kikubwa na udahili wa wanafunzi wa shule ya msingi na sekondari. Shughuli za kilimo katika robo ya pili ya mwaka umekuwa kwa asilimia 3.2 ikilinganishwa na ukuaji hasi wa asilimia 1.9 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2015. Sekta ya uzalishaji viwandani katika robo ya pili ya mwaka 2016 imekuwa kwa asilimia 9.1 ikilinganishwa na asilimia 5.2 katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2015. Idadi ya watu wanaopata huduma ya maji vijijini mpaka kufikia mwezi Septemba mwaka 2016 imefikia milioni 22.8 sawa na asilimia 72 kutoka milioni 15.2 sawa na asilimia 40 ya wananchi wanaoishi vijijini mwezi Julai mwaka 2013, na lengo ni kufikia asilimia 85 ifikapo mwaka 2020. Mpaka kufikia mwezi Septemba mwaka 2016, idadi ya wananchi wanaopata huduma ya maji imeongezeka kutoka wakazi wapatao milioni 3.5 hadi kufikia milioni 4.4 wananchi wanaoishi katika miji mikuu ya mikoa. Mtanzania, bila shaka utakubaliana na mimi kuwa hii ni safari ya maajabu kabisa ya mabadiliko. Ni safari ya mabadiliko ya kweli na ya uhakika. Ni safari inayopaswa kuungana nayo, kama sio sasa basi kituo kinachofuata. Tuungane na Rais Magufuli katika miaka yake minne ijayo. Safari hii ni muhimu, safari ya kuibadili Tanzania.